Haya ni maisha halisi ya Renata. Renata ambaye yupo katikati ya ndoa, pesa na marafiki. Rafiki zake ni watu wanaojali pesa kuliko ndoa. Lakini yeye ni mtu anayemjali mume wake. Licha ya kwamba starehe na mahangaiko ya dunia yanamsumbua, lakini kuna muda anajaribu. Karibu tuendelee pale tulipoishia, ndugu msikilizaji na mfuatiliaji. Marius akasema, sikutamani kabisa kukaa kazini leo. Nilipoona SMS yako kuwa unarudi nyumbani, na mimi nimeamua kufunga ofisi ili niweze kuja kujumuika na wewe hapa nyumbani. Ungeniambia sasa mume wangu, kwa nini umekuja ghafla? Usijali, yule wa jikoni ni nani? Ni Sandra. Kwani haumfahamu? Hapana, ndio kwanza namfahamu muda huu. Niambie mume wangu, haukumfikia mpaka alipokuwa kweli? Hapana, nakufahamu mke wangu. Nilipoona ile nguo nikajua kuwa sio wewe. Nikaondoka bila kumsalimia. Nafikiri hata yeye hajaniona. Ila kama nisingekuona na huku chumbani basi ningejua ni wewe. Siku sitavaa zile nguo nilizokuwa nimevaa nikiwa napika. Nitavaa zingine ili nione kama utanikumbatia au la. Nataka nikupime. Yote kwa yote, pole na kazi nzito mume wangu. Najua utakuwa umechoka sana. Acha nikuandalie maji ya kuoga, alafu baada ya hapo usubiri chakula cha jioni. Sawa? Marius alibaki akitabasamu na kujikuta akifurahia maisha ambayo nilikuwa nimemletea kwa muda mfupi sana. Yalikuwa ni maisha ya tofauti. Hatukuzoea kuishi hivyo. Hatukuwa tumezoea kabisa. Niliingia bafuni na kuandaa kila kitu kwa ajili ya Marius. Nikamkaribisha aweze kuoga. Imagine, mtu ambaye alikuwa anaenda kujitafutia maji ya kuoga yeye mwenyewe, anaoga, anafanya vitu vyake vingine peke yake, lakini leo anaandaliwa maji ya kuoga. Ndio ujue nguvu ya mwanamke, akishaamua jambo lake ameamua. Baada ya kumaliza yote, nilitoka chumbani kwangu na kwenda moja kwa moja mpaka jikoni alikokuwa akipika Sandra. Nilisimama nyuma yake kama Marius alivyofanya mwanzo. Unadhani sikujui eh? Nilicheka na kusogea pale Sandra alipokuwa anapika. Nakwambia, kipenzi cha mtu kimekuja mpaka huku jikoni kumwangalia mke wake. Alipogundua sio mke wake, akaondoka taratibu ili nisimuone. Kumbe tayari mimi nilishajua ni yeye anayeingia hapa. Niliogopa baada ya kumuona chumbani, nikajua ameshafika huku jikoni. Amekuja kweli? Ila acha niachie mwiko sasa. Niachie watu na mapenzi yao. Kwani kuna shida gani wewe ukipika hapa nyumbani? Acha tu mimi niondoke, niwapunguzie uwanja. Hata sitaki shoga yangu, wewe tu malizia kupika, acha mimi nikapikie kile kikaragosi changu nyumbani. Niwaachie uhuru watu na mapenzi yenu. Sawa bwana, acha mimi nimalizie kupika, sitakusindikiza rafiki yangu. Wala hata usijali, wewe endelea kumwandalia shemeji yangu chakula. Sawa. Kesho basi tutawasiliana, usiwe na hofu. Sandra akatoka pale na kuondoka. Muda kidogo nilimaliza kupika na Marius aliweza kufika pale jikoni. Yuko wapi Sandra? Ameshaondoka tayari, tumebaki sisi wenyewe. Okay, umemaliza kupika tayari? Mbona mimi nilitaka nikusaidie kupika leo? Jamani, mbona kama haukuniambia mume wangu? Ungesema mapema ningekusubiri. Nilitaka nikufanyie surprise. Oh, tena nimekumbuka. Ni surprise gani unataka kunifanyia jioni ya leo? Zawadi yangu. Nakumbuka uliniambia asubuhi pindi unaenda kazini. Marius alianza kujing'atang'ata pale jikoni. Darling, mbona unafanya hivyo? Ha? Umesahau zawadi yangu? Amna, nitakufanyia. Imeshindikana? Kama imeshindikana basi, au ulisahau. Ila isiwe shida. Kuwa na amani kabisa mume wangu. Wala hata sijasahau, ipo. We, kweli? Basi naisubiri kwa hamu sana mume wangu. Ngoja Nipakue tule alafu niambie ni nini hicho unachotaka kunifanyia siku ya leo. Nilifanya mambo yangu haraka haraka huku mume wangu akiwa pale jikoni kunisaidia kumenya matunda. Muda kidogo nilipokea ujumbe mfupi kutoka kwa Carlos. Renata, nimezungumza na yule bosi. Namshukuru Mungu mazungumzo yamekuwa mazuri zaidi. Mpaka sasa tumefikia kwenye dau la milioni 30 iwapo tutaingia fainali ya kushinda pambano. Kwa dau la siku za kawaida itakuwa ni milioni 5 tu. Ila pesa zote ambazo tutakuwa tunazipata na zile tutakazokuwa tunatunzwa pale zitakuwa za kwetu. Hataingilia pesa zozote zile za mashindano tutakazokuwa tunapatiwa na watu wengine ambao wanatusupport pale. Ulikuwa ni ujumbe wa Carlos. Nilimaliza kuusoma na kutikisa kichwa kana kwamba nimeelewa vizuri. Nilimtizama Marius aliyekuwa busy akimenya matunda. Unamenya taratibu sana Marius. Nafikiri wewe umezoea zaidi na ndio maana unaona mimi namenya taratibu sana. Hata wewe siku nikikupeleka kazini kwangu basi utafanya kazi taratibu na tofauti na mimi ninavyofanya. Si ndio? Ni lazima tutafanya tofauti. Sio kama mimi niliyezoea kupambana kila siku. Nimekutania tu mume wangu. Malizia kumenya. Niliongea huku nikimtizama Marius usoni. Nilimtizama. Muda kidogo Marius alimaliza kumenya matunda aliyokuwa akimenya pale jikoni na kunipatia kwenye sahani. Leo utaniandalia chakula, si ndio mume wangu? Hautaamini macho yako. Nakumbuka nilikuwa nikiandaa chakula pale tu mama yangu anapomaliza kupika. Alikuwa akinituma kuandaa chakula mezani. Hata leo nitafanya hivyo kwa ajili yako. Nitafanya hivyo kwa sababu nimeshafanya sana kipindi niko mdogo. Alisema vile Marius na kuandaa chakula haraka zaidi ya nilivyokuwa nikiandaa siku zote. Baada ya kumaliza, alinikaribisha na tukakaa pale mezani tayari kwa ajili ya chakula cha jioni. Nafikiri huu ndio wakati mzuri wa kuzungumza ile surprise ambayo ulitaka kuifahamu tangu asubuhi. Wow. Nitamani kujua ni nini hicho umeniandalia. Ni kitu special sana kwetu. Nafikiri ilikuwa ni kiu yako ya muda mrefu sana. Sikuwa tayari, lakini kwa sasa nipo tayari. Kwa huu upendo ulionionyesha dhahiri kwamba tutakuwa tayari wote kwa pamoja. Ni nini hicho? Sio kitu kingine mke wangu mzuri. Furaha ya maisha yangu siku zote. Kwa sasa nipo tayari. Nipo tayari kujenga familia na wewe mke wangu. Nipo tayari kupata mtoto na wewe kwa sasa. Oh, Mungu wangu. Ni yale yale. Ni yale yale niliyoyawaza kichwani mwangu. Marius anataka mtoto kipindi ambacho sihitaji mtoto. Nitafanya nini? Nilipowaza kupata mtoto hakuwa tayari. Na sasa yupo tayari, lakini mimi sipo tayari kuwa na mtoto. Ndo nini hiki? Ndo nini? Nilijisemea mwenyewe moyoni mwangu nikiwaza akilini mwangu. Huku nikimtizama Marius asijue nataka kujibu nini. Nilikuwa nimeganda. Kwa kunitizama huko ni dhahiri kwamba unafurahia moyoni mwako Renata. Naona mtoto wangu akiwa kwenye mikono ya mwanamke anayestahili kuwa mama. Na sio mama tu, mama bora wa maisha yake. Sio yake tu peke yake, yeye pamoja na wadogo zake. Nakupenda mno Renata, na nipo tayari kukupa hii furaha na zawadi yako ya maisha. Marius aliongea vile huku akinyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekaa na kunifuata nilipokuwa nimekaa. Nilikuwa ni jambo ambalo linaendelea kunisurprise zaidi. Ni wakati ambao mimi sitaki na yeye anataka. Nilimtizama mume wangu aliyekuwa akisogea taratibu na nikamzuia kwa mkono wangu. Marius, nakuomba mume wangu, samahani lakini. Niliongea kwa upole huku nikiwa namzuia mume wangu. Marius aliacha kile alichotaka kukifanya pale. Alinitizama na kurudi nyuma kidogo ili aweze kunisikiliza. Mbona huzungumzi chochote?
Sikuweza kumtizama usoni Marius kabisa. Sikutaka kabisa mtoto kwa kipindi kile kwa sababu nilikuwa nimeshaingia kwenye mkataba wa mashindano tayari. Niambie mke wangu, nini shida? Samahani mume wangu. Samahani. Samahani ya nini mke wangu kipenzi? Mbona kama hauko sawa? Samahani. Sipo tayari kubeba ujauzito wako kwa kipindi hiki. Nisamehe sana mume wangu. Lakini nakupenda sana. Niliongea na kumkumbatia mume wangu ambaye alijua kuwa akifikisha ujumbe wake utaweza kukubaliwa. Lakini umekataliwa. Nilijua dhahiri lazima nijisikie vibaya. Nilimkumbatia. Marius hakutaka kubishana wala kulazimisha kile ambacho nilikisema muda ule. Hakutaka. Aliishia kunikumbatia Renata, yani kusapoti kile nilichokianzisha. Alinikumbatia. Lakini hili lisirudishe nyuma mapenzi yetu mume wangu. Unafahamu kuwa nilihitaji mtoto kipindi ambacho wewe haukuwa tayari. Nikakuvumilia japo kwa masimango makubwa. Nikashindwa kuonyesha upendo kwako. Nilikukataa na kukuona si kitu. Naomba unisamehe sana mume wangu. Na mimi nakuja na hili pia, naomba nivumilie kwa kipindi hiki. Nionyeshe upendo wako wote, furaha yako na huruma yako mume wangu. Nisamehe kwa kukurudisha nyuma. Huenda ulikuwa na malengo yako, lakini nafikiri nitakapokuwa tayari kupata mtoto na wewe pia utakuwa tayari kunipatia mtoto. Nisamehe sana Marius. Nisamehe. Nilizungumza huku machozi yakiwa yananitoka. Hakusita kuyafuta machozi yangu. Alinitazama. Siwezi kusema ni jambo la lazima. Sema sikufahamu kama haukuwa unahitaji mtoto kwa sasa. Nilijua kwamba bado upo na msimamo wako wa kupata mtoto. Wala lisikupe shida kwa kuwa nahitaji ufurahi tu kwa hili. Nilijikuta sina furaha kabisa. Sikuwa na raha. Mimi kukataa jambo ambalo mume wangu ametaka na ni mume ambaye alikuwa akinipenda sana, lilinikosesha furaha. Sikufikiria kama ipo siku Marius atahitaji mtoto kipindi ambacho mimi sihitaji mtoto. Usiku ule ukapita nikiwa sina raha kabisa. Lakini Marius alionekana kuwa kawaida tu kama siku zote. Asubuhi na mapema Marius alijiona yeye ndio kwa kwanza kuamka, maana alikuta mimi nikiwa nimelala bado. Alitoka kitandani taratibu na kutaka kuanza kujiandaa, lakini alishangaa kwa kila kitu kimeshaandaliwa. Niliamka mapema kabla ya mume wangu kuamka, nikaandaa kila kitu kwa uzuri. Niliandaa mpaka zile nguo ambazo anatakiwa avae. Marius aliangalia zile nguo na kuamua tu kwenda bafuni kuoga. Pia huko bafuni alikuta maji yameshaandaliwa kwa kiwango chake. Marius alijiandaa haraka na kutoka bafuni kurudi kuvaa zile nguo ambazo alitaka yeye mwenyewe kuvaa. Lakini hizo nguo sio za kuendea ofisini kwangu kule. Haoni kama ni dhahazi ya juu kidogo. Kwa nini ameandaa hizi? Alijisemea Marius huku akiwa amefungua kabati akitafuta nguo zingine ili aweze kuvaa. Hizi ndio nguo zitakazonipendeza kwa kazi yangu. Unarudisha wapi nguo? Renata mke wangu, kumbe upo macho unaniangalia tu. Na kuangalia tu unavyohangaika kutafuta nguo wakati mimi nimesha kuandalia kila kitu. Lakini mke wangu, hizi nguo sio za kwenda nazo kazini kwangu. Hizi ni nguo za heshima kabisa. Naweza kuendea sehemu yoyote ile yenye hadhi. Renata, mimi nilikuwa nimeandaa nguo nzuri. Niliamka na kusogea.
Lakini mume wangu, kwani ofisi yako haina hadhi? Haina hadhi ya juu? Mbona umejenga nyumba na vitu vingi unavyo kupitia hiyo kazi yako? Kwa nini usiipe heshima inayostahili hiyo kazi unayoifanya? Naomba leo vaa hivi. Utakapofanya kazi yako basi uonekane smart sana, na watu watakupenda mume wangu na kukuletea kazi nyingine nyingi kila siku. Nilisema hivyo na kuchukua zile nguo ambazo nilikuwa nimeshaziandaa, nikampatia, na zile alizochukua nikazirudisha kabatini. Marius alikubaliana na maneno yangu niliyomwambia kwa muda ule. Japo ulikuwa ni mzigo mzito sana kwake, hakuwa amezoea. Alifikiria ni namna gani atavaa zile nguo na kufanya kazi tena ambazo zinachafua nguo mara nyingine. Alijikuta akisimama pale pale kwa muda mrefu akifikiria, na mimi nilikuwa namtizama. Lakini mke wangu, hauoni kama nitachafua nguo pale nitakaporudi nyumbani? Hivyo hivyo ukiwa na hizi nguo, ukimaliza utajisafisha na kurudi nyumbani. Marius hakuwa na budi kuzivaa zile nguo nilizomwandalia. Alijikuta amependeza isivyokuwa kawaida. Yote hayo niliyafanya kwa makusudi yangu, na yeye alifanya hivyo kwa kunisikiliza mimi, mke wake aliyekuwa akinipenda sana. Baada ya Marius kumaliza kuvaa zile nguo, alijitizama na kunishukuru. Akaniaga na kutaka kutoka kwenda kazini, lakini nilimzuia. Unataka kusema nini? Kuna kitu ambacho sijamaliza? Ndiyo mume wangu. Kitu gani? Leo natoka naenda kwa rafiki yangu. Unaweza kunipa ruhusa? Hapa nyumbani unakuwa mpweke sana. Ya, huwa inakuwa hivyo. Lakini tunacheza kikoba na mimi ndio kijumbe, sitaki kukosa kabisa. Marius alishusha pumzi nzito aliyokuwa ameivuta kifuani mwake. Mke wangu, una pesa nyingi sana unazohifadhi benki. Leo unacheza kikoba kwa pesa gani? Hizo ulizohifadhi benki? Ha? Nilianza kujikanyaga mwenyewe na mwisho nikaamua kumdanganya kabisa mume wangu ili aweze kunipatia ruhusa ya kutoka ile siku nyumbani. Amna, nataka kuishi maisha ya hadhi sawa na wanawake wengine wa hapa mtaani. Nisijiweke juu sana mume wangu, watanitenga, wewe mwenyewe unaelewa. Nataka tu niishi maisha ya kawaida. Sawa, unaweza kwenda. Umeniruhusu mume wangu? Ndio. Nakupenda. Nakupenda pia mke wangu. Kuwa makini na hiyo kazi. Mtaani kuna janja janja sana, wasije wakakuzunguka wakakuibia hizo hela. Usijali mume wangu, hilo haliwezi kutokea, nipo makini sana. Sawa. Marius alimaliza akaondoka kaenda zake kazini. Alifika kazini akiwa amechelewa sana, lakini alimkuta Shiku akiwa ameshafika tayari na wale mabosi waliokuwa wakihitaji seti ya vitu ambavyo alimuonyesha. Marius alifika pale na kuwasalimia wote, karibuni sana. Lakini wale watu walipomtazama Marius alionekana ni smart kupita ile kazi aliyokuwa akiifanya. Kaka, leo umetinga pazuri sana. Umevaa vizuri, umependeza. Ndio raha ya kuoa. Umekuja kazini kweli leo? Ndio, nafikiri tunaweza kuzungumza vizuri kuanzia sasa. Wale mabosi walizungumza vizuri sana na Marius aliyekuwa ni mtu mwelevu sana. Walihitaji atoke pale ofisini kwake na kwenda kwenye hayo makampuni yao ambayo alikuwa na hizo bidhaa. Walikuwa wataalamu wa kudesign na kuwapa wafanyakazi wao kuvifanyia kazi vitu ambavyo wamedesign. Marius haikumpa shida sana kwa sababu ile kazi yake ilikuwa kazi ya muda mrefu sana. Alishapokea kazi nyingi sana namna ile. Kwa hiyo ile siku alipokea ile kazi na kuanza kukusanya vifaa vyake vya kuelekea kwao kwa hao mabosi ili kufanya kazi zao kwa usafi bila changamoto yoyote kwa wateja wake wengine. Ilikuwa ni kazi ya pesa kubwa sana. Kwa hiyo Marius hakuwa na kipingamizi wala pingamizi lolote lile kwa wale mabosi. Mimi nilimtafuta Sandra na kumwambia yote niliyomdanganya mume wangu. Nikamwambia. Na baada ya hapo niliingia chumbani kwangu na kuanza kujiandaa tayari kwa ajili ya kwenda kwa Carlos. Lakini siku ya leo sikutakiwa kufanya mazoezi kule nyumbani kwa Carlos. Tulitakiwa twende moja kwa moja kwenye timu ambayo tulihitaji twende.
Muda kidogo Sandra alifika pale, tulijiandaa kwa pamoja na tayari tukatoka kwa ajili ya kwenda kwenye mazoezi. Sasa mimi naenda kama nani? Mbona kama nafuata mkumbo kwa wenzangu? Unadhani unaweza kwenda popote bila mimi? Unataka mume wangu aanze kuhisi vibaya? Yaani mimi niondoke peke yangu? Hawezi kuhisi hivyo. Mume wako anakuamini sana. Lakini kuna kiwango cha mwisho cha kuaminiwa. Itafika kipindi atachoka tu. Na nataka wewe uwepo karibu yangu. Atataka kujua anafanya kazi gani. Hivyo natamani hata awepo mtu wa kunitetea Sandra. Kwani huwezi kumdanganya? Mbona leo asubuhi umemdanganya? Sandra, mimi nafanya kazi na hawa jamaa kwa muda mfupi tu. Nikimaliza naachana na hii kazi. Kwanza nataka nijenge familia. Nimesha kuzoea, ngoja tutaona. Tuliondoka na kwenda nyumbani kwa Carlos ili tuweze kwenda kwenye ile timu. Tulipanda kwenye gari ya Carlos na moja kwa moja tukaelekea kwenye hiyo timu ambayo tulitakiwa kujiunga nayo. Tulipokelewa kwa furaha sana. Na baada ya hapo mimi nilipewa chumba ambacho ningeweza kubadili nguo zangu na kuvaa nguo zingine ambazo ningeweza kufanya nazo mazoezi. Mimi pamoja na Carlos tuliingia kazini kwa muda ule ule. Mabosi hawakutaka kuchelewesha ule mpango wa pambano lililokuwa linakuja mbele yetu. Kulikuwa na watu wanacheza vizuri zaidi yangu. Kulikuwa na watu wabunifu sana pale tulipokuwa tunakosea waliturekebisha. Mabosi walitizama sana jinsi tulivyokuwa tunacheza kuliko watu wengine kwenye ile timu. Kama tulikuwa tunahitaji kujua namna gani tunaweza kuijenga timu yao, basi walikuwepo watu ambao wangeweza kutusaidia. Na kama walihitaji timu iweze kuwa zaidi, basi wangeiga mfano kwetu jinsi tulivyokuwa tunacheza mimi pamoja na Carlos. Well, mmefanya vizuri. Tumependa kile mlichokifanya. Mmefanya vizuri sana. Nafikiri kwa sasa tumepata watu wengine ambao wenye uwezo mkubwa sana. Renata, upo vizuri sana. Tumependa ubunifu wako, tumependa namna unavyojiachia na kucheza vizuri. Unafanya mazoezi sana na unafocus na kila unachokifanya. Na hakuna atakaye kuweza. Uko vizuri sana. Zilikuwa ni comment za wale mabosi waliokuwa wakitutizama kipindi pale tunacheza. Asante sana. Na sisi tutakuwa pamoja na ninyi. Tutafanya kadri uwezo wetu ili tusiwaangushe. Asanteni. Asanteni pia pale ambapo mmeturekebisha. Sisi hatuwezi bila nyie. Tunahitaji comment na marekebisho kutoka kwenu. Naamini mliona uwezo wetu na ndio maana mmeamua kutuleta kwenye timu yenu. Na sisi tunawaahidi mazuri zaidi. Asanteni. Aliongea Carlos na kuwashukuru wote pale na wale mabosi. Lakini sio kwamba mmemaliza hapa. Haya ni kama mazoezi tu. Tunahitaji mjitambulishe na muweke timu yetu vizuri zaidi. Tunahitaji kuonekana tishio baadaye. Leo kutakuwa na dancing pale club. Nadhani timu yetu itawakilishwa na ninyi. Fanyeni jitihada zote muwahi, kutakuwa na gari ya timu itakayokuja kuwachukua. Kila mmoja alitakiwa kuondoka na tukutane baadaye night club. Carlos, nitaweza kweli kumwaga mume wangu? Mbona kama imekuwa ghafla sana? Sijajipanga kumwambia kwamba leo natoka. Renata, usiniangushe. Tumeingia kwenye timu, inabidi ujitoe kupita kiasi. Hili ndio la muhimu. Tuwaonyeshe kuwa hawa watu tuna uwezo mkubwa. Tuna kitu ambacho tunacho. Ikiwezekana tuwape na ubingwa kabisa. Najua inawezekana. Sawa, nitaangalia ni namna gani naweza kumwaga mume wangu. Mnajadiliana nini bila kuniambia mimi meneja wenu? Aliongea Sandra huku akicheka. Weka mbali tu. Haujui kama hiki kikao ni cha timu yetu? Ndio nashangaa inakuwaje leo mjadiliane kimya kimya bila mimi. Sandra, hakuna cha kupoteza. Tuchukue taxi tuondoke zetu. Natakiwa kuwahi nyumbani mapema sana leo. Sawa. Kwani kuna kingine cha kufanya? Hakuna, twende zetu. Ndio unarudi hivi kwa mume wako? Oh, nishajisahau tayari. Naomba nikabadili haraka. Wewe ite taxi tuondoke. Baada ya muda mchache nilitoka na kumwaga Carlos, tukiahidiana kukutana usiku ule kwenye ile klabu ambayo tulitakiwa kwenda. Tulitakiwa kwenda kuonyesha kitu cha tofauti, ubora na uwezo usiokuwa wa kawaida.
Tena kumzidi yule dada mwenye nyodo na umaarufu mkubwa sana pale club. Mimi pamoja na Sandra tuliondoka tukarudi nyumbani. Leo Sandra hakufika kwangu. Aliniacha mimi kwangu na yeye akaondoka na safari zake. Nilipofika nyumbani kwangu niliingia ndani na kuangalia kama mume wangu atakuwa amerudi. Lakini sikuona dalili zozote za mume wangu kurudi pale nyumbani. Hajarudi kabisa leo. Acha niende huko huko kazini kwake. Nilifika kazini kwake huku nikitembea taratibu. Nilijua kuwa mume wangu atakuwa pale kazini, lakini kila nilivyozidi kusogea nilihisi ukimya mkubwa sana. Hakukuwa na shughuli yoyote ile siku. Marius alipata kazi kubwa ya kutengeneza furniture. Atakuwa ameenda huko? Nilijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Nilizidi kusogea mpaka kufika pale kazini kwa mume wangu. Wala hakukuwa na mtu yoyote. Atakuwa ameenda wapi huyu? Niliangalia huku na huku nikizunguka na kuangalia kama nitaweza kumuona. Baada ya kuangaza huku na huku na kuto kumuona Marius, nikajisemea mwenyewe, kuna kitu kinahitajika hapa. Tena sio kitu tu, vitu vingi sana. Ngoja nitengeneze mazingira mazuri ya mume wangu. Nilijikuta nikichukua fagio na vifaa vingine vinavyoweza kuniwezesha kufanya usafi pale na kuanza kuweka mazingira vizuri. Nilifanya vile kwa muda kidogo. Baada ya hapo sikutaka kumtafuta mume wangu. Niliamua kugeuza na kurudi nyumbani kwenda kuandaa chakula na kuweka mazingira vizuri ya kwenda klabu. Nilitaka nitengeneze kila kitu vizuri ili nitakapomwomba ruhusa basi asininyime. Nilifika nyumbani na kukuta mume wangu alisharudi tayari akiwa amekaa sebuleni. Oh, kumbe umesharudi tayari? Ndiyo, mbona umechelewa hivi? Umepika kweli? Nirudi mapema mno. Nikaamua kukufuata kazini kwako kukuangalia mume wangu, lakini sikukuona. Nikaamua kukaa huko huko. Kumbe ulikuwa kazini kwangu? Ndiyo, nikajua utakuwa huko kazini. Sogea basi hapa mke wangu. Nataka nikwambie jambo zuri na la msingi. Nilisogea mpaka pale alipokuwa amekaa mume wangu. Nikakaa. Niambie mume wangu, kuna lipi? Sio kuna lipi tu. Uliza kuna yapi hayo mpaka nikuite wewe hapa. Na kusikiliza mume wangu kipenzi. Nimepata kazi kubwa sana kwenye kampuni ya furniture. Natakiwa nikamilishe kazi zao. Kwa hiyo nitakuwa huko kwa miezi kadhaa. Wow, umeona sasa? Nimeona nini? Nadhani baraka zangu na jinsi nilivyokuvalisha leo vinasaidia kupata kazi yote hiyo uliyopata. Marius alicheka na kunivuta karibu. Baraka zako zimehusika. Zimehusika sana. Mimi kupata kazi ni wewe. Na nafikiri baada ya hii kazi nitafanya makubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini mume wangu, naambia na kusikiliza. Unaonaje hizo pesa utakazopata uboreshe ofisi yako? Kwa nini usiweke ofisi yako kuwa ya hadhi ya juu ili hao mabosi wasisite kukupa kazi nyingine ofisini kwao? Nafikiri ukiwa ofisini kwako unaweza ukafanya kazi nzuri zaidi na zenye pesa nyingi, kwa sababu watu watakufuata pale ulipo. Ndio maana mawazo ya mwanamke yanahitajika sana kwenye maisha ya mwanaume. Unadhani bila mawazo yako pia ningeweza kufanya hivi? Ningeweza kutoboa haraka kweli? Umesema kitu cha maana sana sana sana. Kwa hiyo tutafanya nini mke wangu? Tufanye nini ili kuboresha zaidi? Hiyo kazi ni ya kiasi gani? Labda naweza kukupa ushauri mwingine kwa jinsi ya kutengeneza hizo pesa. Kama milioni 2 hivi. Pesa nzuri. Unaonaje ukiingiza yote kwenye kuboresha ofisi yako? Yote? Ndiyo, kuna shida. Tutakula nini mke wangu? Sikia mume wangu, mambo ya mume bila mke hayaendi, na mambo ya mke bila mume yanasimama. Unaona? Bora kufa au bora tutengeneze ofisi. Nahitaji tushirikiane kwenye kila kitu mume wangu. Tunafanyaje sasa? Tufanye hivi, pesa yako iboreshe ofisi yako na mambo yako mengine mengine huko, ili yaweze kukuingizia pesa zaidi. Mimi pesa yangu najua tuna uwezo wa kula na kufanya kila kitu hapa ndani. Naomba uniruhusu kwa hilo mume wangu. Ni sawa, hilo halina shida. Naweka sign kwamba nalitambua hilo. Nitalifanyia kazi.
Na ndio maana nakufurahia. Ni mwanamke mwenye akili sana. Hakika hapa nimepata mke. Asante sana mke wangu kwa mawazo yako mazuri na kunifanya nijione mfalme sasa. Kwani unafikiri wewe ni nani hapa ndani? Ni nani kwenye hii himaya? Na mimi najiona kama malkia. Sawa mke wangu, tunakula nini leo? Leo sitapika. Tunalala na njaa, si ndio? Sijui, lakini sitapika. Nataka upike wewe. Nipike mimi kweli? Mimi nitatoa chakula cha aina gani? Nataka nipumzike leo. Pika basi. Chakula gani? Unaweza kupika chakula gani? Wali, labda ugali tu, maana nilikuwa napika enzi hizo kabla sijaoa. Oh, kumbe. Ndio. Au nadhani mimi sijawahi kupika? Basi sawa. Leo nataka nile wali wako. Wali na nini? Mboga pia nichague. Yoyote tu ile. Nyama. Au unataka nini wewe? Hizo nyama zipo au mpaka twende kununua? Zipo kwenye friji, nilinunua juzi. Twende basi unisaidie kushika ni katikati. Nilibaki nikichezea simu yangu. Nilikuwa nachezea simu yangu. Nikapokea ujumbe mfupi kutoka kwa Carlos. Unahitajika mapema sana leo. We Carlos, kuhitajika mapema kivipi tena? Na mimi ndio kwanza na mpetipeti mume wangu ili niweze kupata ruhusa niondoke. Ujumbe ndio huo, usichelewe sasa. Nilibaki nikiwa kwenye maswali. Ninapata ruhusa au la? Mpenzi mfuatiliaji, usikose sehemu inayofuata. Sehemu ya 4. Je, Lenata atapata ruhusa au la? Vipi? Marius atamruhusu? Ruhusa zimeshakuwa nyingi hivi karibuni. Mara kwenye kikoba, mara sokoni, mara naenda kwa rafiki yangu, mara sijui wapi. Mimi na wewe hatujui. Hatochoka kweli huyu mwanaume. Karibu, ulikuwa nami Madam Grace. Bye bye.